Lile eneo sio la kwa ajili ya mashine kwa ajili ya viwanda. Saa hizi tuna maeneo kwa ajili ya viwanda. Yeyote anayetaka kati yenu aje kwa mkurugenzi apewe eneo. Yapo maeneo unalipa, unalipia, unapewa na hati yako kwa ajili ya viwanda. Pale hatutaruhusu hayo nani. Tumeanza hatua hii ya kwanza mahindi. Kisaikolojia wajiandae sana, baada ya mahindi kinafuataga kitu gani? Wajue kwamba baada ya mahindi unafuata unga. Kwa hiyo wale watahama, wenzao wa mpunga walihama, lakini zamani walikuwa hivyo hivyo. Na wasitake mpaka elimu zaidi, haya wayajue. Hata kuja kwa Yesu tunaangalia kwa alama. Kwa hiyo hivyo vitu wajue. Nafikiri mkurugenzi hiyo pia waambie. Na sisi tutaweka eneo la magala kule la sembe, ili mtu akichukua mahindi asage sembe hapo jirani kule, kwa sababu tunataka tuende vitu vyote vipatikane kwa wakati na vizuri. Mkurugenzi, naona nyongeza kwenye
Nashukuru umeshalimaliza. Hawa wenye mashine si wataendelea kusaga sembe nani mahindi yao. Lakini mlinzi wa kwanza si ndio wewe? Unajua nyinyi mnajuana. Unajua yule pale yale mahindi anapeleka sio mashineni. Unajua. Ndio sababu usaidie sisi, wewe tusaidie. Lakini yule mashine kwa sababu ataendelea. Lakini kama wewe mwenyekiti mumpe tahadhari, ile eneo sio la mashine. Atahama aanze kutafuta maeneo.
Tena wewe ndio ndugu zako, wafanyabiashara si ndio ndugu zako? Kawaambie Hii ni agizo kutokana na mkutano huu pia.
waanze kujiandaa.
Kawaambie kwamba wakae kisaikolojia, wajiandae, kuna maeneo kwa ajili ya shughuli hizo. Pale muda sio mrefu watatakiwa kuondoka.
Watapata maduka ya unga tu. Maduka ya unga hiyo hamna shida.
Duka la unga hatuna shida. Kundi la kwanza kuanzia leo waanze kwenda kupeleka mzigo kule, nafaka zote na matunda waanze kupeleka Maguvani na kadhalika. Na viazi waanze kupeleka Magegere kuanzia leo. Manake nyie viongozi wa maeneo hayo kuanzia leo mkae standby jirani kuwapokea majirani zenu, ili mwa facilitate mahali pa kufanyia kazi na utaratibu wa kufanya kazi. Vimichango vya ovyo ovyo sitaki nivisikie kwa sasa. Wale waje mwaonyeshe meza ya kuuzia, iwe imeishia hapo. Sijui hapa tunachangaga mchango sijui wa nani sijui wa nini, hiyo itakuja baadaye. Lakini kuna michango ile ya msingi. Kwa mfano kuna ulinzi, yeyote hawezi kuuliza. Kuna umeme, yeyote hawezi kuuliza, kwa sababu ni kawaida. Nataka mali yangu ikae mahali peupe, mali yangu ilindwe, ni vitu vya kawaida, hivyo havitazuilika. Lakini sijui tunachangiaga sijui kikundi cha Twitange sijui nini, sio muda wake. Mtakapokuwa mmekaa na wenzenu wamekuwa wenyeji wa maeneo hapo, mmeelewana vizuri mnavyoishi pale, wataamua wao. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tutaenda kulifanya. Wiki la kwanza tumesema tunaanza leo kuhama kwa hiari kwa muda wa wiki, kwa wiki moja. Baada ya hapo tutaanza kupiga faini. Hiyo itakwenda moja kwa moja kwa yule atakayekuwa anavunja sheria. Mwaelimishe madereva wa mizigo wanaoleta, mwaelimishe wafanyabiashara wasije wakaingia majaribuni. Hatuna sababu ya kufika huko. Lakini kama halmashauri tunapokea ushauri wowote, tatizo lolote, kwa maana ya changamoto yoyote itakayojitokeza kwa ajili ya kuboresha huduma hii tunapoiendea kwa sasa, tunaipokea na hatutakoma kuipokea, tutaendelea kuipokea na kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto yeyote.